Gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady bwana ameweza kuposti moja ya video kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story akimjibu Mange Kimambi baada tu ya Mange Kimambi kusema kwamba Zari ana kitovu kibaya kama jicho la Mchina. Moja ya video ambayo Zari the Boss Lady ameiposti katika ukurasa wake huo wa Instagram ni video ambayo inaonyesha kitovu chake kwa mbali, lakini alisindikiza kwa ujumbe ambao ulikuwa unasema kwamba ujumbe huo ulikuwa unasema kwamba kitovu kizuri, Kitovu mzuri anakuaga mzuri tu. Kitovu mzuri anakuaga mzuri tu. Yani kitovu kizuri kitabaki kuwa kizuri tu. Zari the Boss Lady ameamua kumjibu Mange Kimambi baada ya kudai ana kitovu kama jicho la Mchina, huku maoni ya wadau mbalimbali yakiwa ni mengi sana baada ya Zari the Boss Lady kuposti moja ya video hiyo kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kwenye Insta story. Na mimi nimependa nikusogezee moja ya video hiyo ambayo Zari the Boss Lady aliusindikiza na ujumbe wa kwamba kitovu kizuri, kitovu mzuri anakuwaga ni mzuri tu. Tutazame video hii hapa, afu tukirejea tutasoma maoni ya wadau mbalimbali wamesema nini baada ya Zari the Boss Lady kumjibu Mange Kimambi. Nafikiria umeitazama video hiyo ambayo Zarina au Zari the Boss Lady ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story baada tu ya kile ambacho alikiandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana, wenye timu Zari wakisema kwamba Zari ni mzuri, ana watoto watano lakini bado ni pisi ya kwenda, lakini wengine wakisema kwamba kitovu hicho kimetengenezwa na Mwenyezi Mungu, hatuna haja ya kuendelea kukidisi. Wengine wakisema kitovu hicho kimesababishwa na surgery. Lakini kama huyu hapa alikuja akasema kwamba kaa jamani, mbona wewe ni mzuri tu na utabaki kuwa mzuri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kitovu kama uchi uliokeketwa do. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba cha kwako kikoje wewe unasema kitovu kama uchi uliokeketwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumekucha jamani, lakini why kitovu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema Zari usingemjibu Mange Kimambi, huwa anawatega hivyo hivyo kila siku. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe unavyojifanyaga, anajifanyaga na mwili mzuri kwa uzuri gani, bora hiki kitambi cha nguo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Jumapili yangu tuisindikize na nini? Da, sikuelewa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba da, shikamoo, kumbe unamsapoti. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dada ungeachana na Zarina. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba komesha komesha, wewe ni mzuri utabaki kuwa mzuri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba I hope umemuona FANTANA ni crime mwizi mkubwa. Lakini huyu hapa akasema Mange, ujumbe wako ameuona Zari, ndio maana amekuja kujibu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sishangai kwa sababu hiyo ndo aina ya vitovu vya mishangazi inayotuweka mjini. Wow, sishangai make hii ndo aina ya vitovu, aina ya vitovu ya mishangazi inayoendelea kutuweka mjini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zarina Hassan sio kwa uzuri huu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi nikajua kaungua na moto. Mimi nikajua ameungua na moto, kumbe ni kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba da, hakika wewe ni kiboko.
Huyu hapa akaja akasema kwamba we ni mzuri bana, hakuna wa kukulinganisha naye. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukumbuke amezaa huyo, hawezi kuwa kama kipindi yupo msichana. Hata hivyo ni mrembo mno, mashallah. Ukweli kusema watoto watano sio kitu kidogo, na bado anawaumiza kichwa. Zari the Boss Lady, you are beautiful mother. Zarina, wewe ni mrembo kinomanoma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa si bora hicho, je wale wenye vitovu vikubwa utasemaje? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hajamkosea chochote na wala usimsamehe, wivu wa kike utamtawala, hata hataki Zari apendwe na kisifiwe kwa kuwa hamfikirii kwa chochote. Lakini huyu hapa akasema ho, kumbe wewe ni mrembo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba posti na choko basi tuone. Sorry, akasema kwamba mwambia posti na cha kwake tuone, Zari yeye kaonyesha kabisa. Lakini huyu hapa akasema asa Zari na wewe ni mzuri mno, acha tu wakuzungumzie. Kwa nini jicho la Mchina? Lakini kitovu cha jicho la Mchina kimepostiwa huku jamani, du. Lakini huyu hapa akasema kwamba du, we dada, hivi mambo unatoaga wapi wewe? Lakini huyu hapa akaja akasema wewe ni so beautiful, wewe ni mzuri kinomanoma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika wewe ni kiumbe kizuri sana. Hebu andika maoni yako hapo chini. Lakini kama huja subscribe channel yetu, hebu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.